Siri nyeti, oh siri nyeti.
Ah, dunia ni nzuri sana na inapendeza. Ni lazima niupate huu mkufu.
Ala, umejuaje jina langu na umeniita nini? Kwa sababu wewe ni mwanamke unayependeza sana. Haiwezekani ukuwe mahali kama hapa. Ingewezekana ungekaa kama mijini, mahala ambapo kuna hela na fedha. Na umejuaje jina langu na ukaniita?
Naitwa Doro. Na wewe ni mwanaume ambaye unapendeza sana.
Kweli dunia imeharibika. Dunia inashangaza sana. Dunia kweli ni duara tupu. Dunia ni mzunguko. Yaani unasema kwamba mimi napendeza. Wewe unajua kwamba mimi wiki lijalo nina harusi. Na majaribu yameanza kunikujia mara kwa mara wakati nilipokuwa nimeanza kupanga na Jennifer harusi yetu. Sasa unaniambia kwamba mimi napendeza. Nataka nikwambie Doro, sijui Doro nani. Mimi nina mwanamke ambaye napenda na very soon ndiko naenda kuwa na harusi ya kufana. Yaani harusi itakuwa kubwa sana. Kwa hivyo basi achana na maisha yangu. Mimi ninaondoka. Na tena siku nyingine usiwahi nisimamisha kwa ile upuzi.
Ninakupenda sana na ninahitaji kuwa nawe.
Uwe na mimi, nimekuambia kwamba sikuhitaji na niko na ndoa. Tafadhali Toro, wachana na maisha yangu. Tilie, sikuhitaji katika maisha yangu. Wewe.
Mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi yanaweza fanya ufe mapema tena moyo wako upasuke. Mapenzi yalifanya mwili mzima ni ukose amani, usiku mzima sikulala wala kunywa. Mapenzi nani aliyaleta? Mapenzi yalitokea wapi? Mapenzi mbona yanasumbua wengi tena mwili mzima mimi karibu haribike. Ninapotafakari kila wakati mwili mzima tena si siri nyeti, siri nyeti, oh siri nyeti, siri nyeti, siri nyeti, oh siri nyeti, oh siri nyeti, siri.
Jennifer, Jennifer, kuwa makini na harusi yako, huenda haitafanyika.
Kwani wewe ni nani na unajua aje jina langu?
Mimi ninaitwa Kate na nimekuja kukuokoa.
Kuniokoa? Kwani wewe ni Mungu?
Dada, umefika, umefanya vizuri.
Siri nyeti,
Ndiyo dada, nimefika kukusaidia.
siri nyeti,
Ni lazima tuokoe ndoa ya Jennifer.
Ni sawa, kwa hivyo tutaunganisha nguvu zetu.
Siri nyeti, siri nyeti, oh siri nyeti, siri nyeti, siri nyeti, oh siri nyeti, oh siri nyeti, siri nyeti, siri nyeti, siri nyeti, siri nyeti, oh siri nyeti, oh siri nyeti, siri nyeti.
Ala, Jennifer, mbona unatembea kwa haraka hivyo? Kwani kuna nini?
Nimekutana na msichana mmoja akanipea huu mkufu nikuletee. Na cha kushangaza,
Akapotea? Inawezekanaje mtu apotee? Yaani kwani alikuwa, yaani kulikuwa vipi vipi yani? Na huu mkufu aliyokupea ni mkufu wa aina gani? Hebu niuone. Huu mkufu ndio amekupea, si ndio? Na huu ni mkufu wa aina gani? Kwambia binadamu wanashangaza sana. Kwa hivyo basi, wewe chenye unafanya utaelekea nyumbani. Mimi mwenyewe wacha niende nifanyie utafiti huu mkufu, na kisha nikipata utafiti wake nitaweza kukupea jibu, kwa sababu siku hizi mambo yamekuwa mazito, mambo ya mashetani shetani sijui ni nini. Unajua inanishangaza sana. So elekea, mimi wacha pia nielekee nyumbani, nielekee huku hivi kwa hoteli. Wewe tutaonana sawa?
Love is a feeling you make somebody to on the ground. Sometimes I mend my life to you, making somebody be on the mind. Nakupenda peke, lakini upwe.
Oya mrembo kiasi.
Ehe, we kijana ulikuwa unatakaje?
Mimi naitwa Peter. Nimependezwa na wewe sana. Naomba namba yako.
Namba yangu labda nikupee ya kiatu.
Siku hizi wanaume wamepungua wewe, wacha maringo.
Wewe wacha kunipotezea muda.
Ex Mara Music on the track.
Wachana na mimi. Wewe usinizoee.
Mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi yanaweza fanya ufe mapema tena moyo wako upasuke. Mapenzi yalifanya mwili mzima ni ukose amani, usiku mzima sikulala wala kunywa. Mapenzi nani aliyaleta? Mapenzi yalitokea wapi? Mapenzi mbona yanasumbua wengi tena mwili mzima mimi karibu haribike. Ninapotafakari kila wakati, mwili mzima tena sina majibu. Yule unayempenda hakupendi, anapenda yule mwingine naye hampendi. Mapenzi yanaweza fanya ufe, mapenzi yanaweza fanya ulie. Mapenzi, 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 mapenzi.
Haki babe, nilikuwa nakumiss sana.
Mimi nilikuwa nakumiss sana, lakini nilikuwa shughuli kidogo.
Love is a feeling you make somebody to on the ground.
Sometimes I mend my life to you, making somebody be on the mind. Nakupenda peke, lakini upweke unafanya mwili mzima upake na virusi vya moyo wangu. Sometimes making somebody to be your love will make me to cry as I think, sababu nikiwa na wewe moyo utatulia.
Ex Mara Music on the track.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Wewe, nataka nikuone, wachana kufuatilia maisha yangu.
Shindwa katika jina la Yesu.
Siri nyeti, siri nyeti, oh siri nyeti, siri nyeti, siri nyeti, oh siri nyeti, oh siri nyeti, siri nyeti, siri nyeti.
Jack, keti hapa, nataka kuzungumza na wewe.
Ah, kwani umejuaje ya kwamba nina harusi? Wakati nimealika mashemeji zangu wote, mawifi, na wewe ni nani? Kwanza kabisa umeita jina sijakujua. Kwani wewe ni nani? Na ni kitu gani ambacho nakihitaji katika maisha yangu? Kwa sababu najua ndiyo wiki lijalo nina harusi, lakini ila harusi hata licha ya kwamba nimeipanga ina mambo mengi sana, yaani kichwa kinaniuma, mara sijui mke wangu amenipea chaini, sijui nini. Shida ni nini? Na wewe ni nani katika maisha yangu?
Huu mkufu uliopewa ni muhimu katika maisha yako, usiwahi achilia.
Unajua kuna mambo ambayo unanishangaza sana, sijui Keti, sijui nani. Kwani huu mkufu na miujiza gani katika maisha? Mimi siamini katika mikufu wala siamini katika kitu gani. Yaani mimi namwamini Jehova Mungu na sio Jehova Wanyonyi, namwamini Mungu aliye juu. Kwa hivyo basi mimi mambo ya mikufu, mimi labda huu mkufu kama wewe ndio umepea mpenzi wangu ambaye tunafanya harusi ndiye akanipea, mimi nitakurudisha mkufu wako. Kwa sababu haiwezekani mara oh sijui mikufu sijui, mimi namwamini Mungu. Mambo ya mikufu sitaki na najua kwamba harusi yangu lazima itakuwa sawa. Hivyo sitaki mambo mengi. I think umeweza kunisikia.
Ni sawa, ngoja kiasi.
Kwani ni nini?
Jack, huo mkufu uweke vizuri, la sivyo utauponza.
Ni sawa. Kama huu mkufu mnataka niuweke, nitauweka, ila tu kwa sharti moja. Sitaki mambo ya kunifuatilia kwa maisha yangu. Mara sijui unabadilika unakuwa huyu, mara sijui ni huyu. Ni vile tu nimeshikilia moyo, yani kwa sababu unajua kwamba mimi mababu zangu wale ndio wamenishikilia roho, lakini kama nitaweka mkufu ndio, lakini tu mambo ya kufuatana na nyinyi mimi sihitaji. Sijui mara ni huyu mara ni huyu, hapana. Kwa hivyo basi mwachane na maisha yangu, lakini mkufu nitauweka. Sawa?
Ni sawa, fanya hivyo.
Jack, lazima nikupate. Hello Jack, naomba tupatane kwa hoteli ya Destiny mara moja. Hey Jack.
Hey girl, come on.
Ulikuwa umepotea sana Jack, kwani ulikuwa wapi?
Ah, kwa kweli Nilikuwa nimeshikwa na yule mpumbavu Jennifer. Yaani simpendi sana katika moyo wangu, lakini ananilazimisha kwamba nikuwe karibu na yeye. Hiyo harusi haipo na haipo na haipo. Sitakubali harusi yoyote kwa sababu wewe ni mwanamke mrembo katika macho yangu, na nimeamua kukuchagua wewe, bali siwezi kumchagua yeye tena.
Na niko tayari kuwa nawe.
Hata mimi pia nipo tayari kuwa na wewe Ndoro. Unajua kwamba wanawake ni wengi sana hapa duniani, lakini nimeamua kukuchagua wewe peke yako. Hata liwe liwalo, hata afanye vipi, hata nikataze vipi, mimi ni lazima nitakuwa na wewe, na si eti kwamba tutakuwa na wewe, nitakuwa na wewe milele, nitakuoa, nitakufanya kuwe mke wangu wa maisha, bali siwezi nikafanya harusi na mwanamke ambaye simpendi.
Nakupenda sana Jack kwa uamuzi wako. Na niko tayari kuwa nawe. Lakini naomba unisaidie huu mkufu.
Huu mkufu ningekupa, lakini niliyepewa na wewe huu mkufu alisema kwamba nisiwahi toka kwa mkono wangu, kwa sababu alisema kwamba nikiutoa kwa mkono wangu unaweza kupatikana na shida. Sasa itakuwa vigumu sana kukupea, labda tu niende nifikirie mara mbili. Bado kwa ajili ya muda itabidi tuweze kukutana baadaye. Nina muda, ni watu wa kuhani.
Naandika wimbo mtamu usikie, ujue kwamba nakupenda. Naandika shairi tamu la mapenzi la macho yako. Umenifanya mimi mwili mzima usisimuke, kilio kingi, machozi yanitoke hadi mimi nikimbie hadi nife. Siamini na macho yangu, umeniacha peke tena pweke kwa sababu ya.